Wanaharakati TV.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, jina langu naitwa Joyce Mdete. Tuko hapa katika viwanja vya TFF ambapo mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Bwana Almas Kasongo ametoa mfafanuzi wa mwelekeo wa ligi ya NBC 2022-2023 ambayo itaanza tarehe 15 mwezi wa 8 na kumalizika tarehe 27 mwezi wa 5, ligi ambayo itadumu kwa muda wa miezi 9. Tumsikilize Bwana Almas Kasongo akifafanua zaidi kuhusiana na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Kwanza tunakwenda kuanza msimu wa 2022 2023 tukiwa na michezo 240. Tukiwa na michezo 240, tafsiri yake tutakuwa na michezo ya jumla 120 nyumbani, 120 ugenini. Lakini ratiba yetu imeakisi mambo yafuatayo. Imeakisi mashindano yale ya CAF, Champions League zile za CAF, lakini pia imeakisi ushiriki wa timu zetu nne katika mashindano yale ya CAF Confederation Cup. Lakini ratiba yetu pia imeakisi ushiriki wa timu zetu za taifa kwenye mashindano haya ambayo yanaendelea ya CHAN Qualifier. Sisi sote ni mashuhuda. Tumeshacheza michezo miwili hapa. Tumecheza mchezo na Somalia wa kwanza, tumecheza mchezo wa pili, tumerudiana Jumamosi kama sikosei Jumapili, lakini tumeweza kuqualify. Mchezo unaofuata ni mchezo na Uganda, tutakuwa na michezo miwili. Kwa hiyo ratiba yetu imeakisi pia hiyo ratiba ya mashindano hayo ya CHAN Qualifier. Lakini ratiba yetu pia imeakisi mashindano yale ya AFCON Qualifier. Sisi sote ni mashuhuda, tutakuwa na AFCON Qualifier za 2023 ambazo zitafanyika pale Ivory Coast. Kwa hiyo timu za taifa nazo zitakuwa na ratiba zake. Kwa hiyo ratiba yetu pia imeakisi. Lakini kama tunavyojua ratiba hii pia imeakisi mashindano yale ya Mapinduzi Cup. Kwa kawaida huwaga inafanyika Januari 1 mpaka Januari 13, na kuna baadhi ya timu zetu wanakuaga sehemu ya hilo shindano. Kwa hiyo ratiba yetu pia imeakisi hilo shindano. Lakini pia ratiba yetu imeakisi mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup. Kama tunavyojua kwamba ni shindano ambalo linatoa mwakilishi wa nchi katika mashindano yale ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ratiba yetu pia imeakisi hilo shindano kwa maana ya kulitambua na kuliachia nafasi ili iweze kuendelea. Lakini ratiba yetu pia imeakisi ratiba za FIFA ama zile kalenda za FIFA za trial. Hata kama hakuna mashindano basi kuna kuwa na utaratibu wa FIFA dates, wa FIFA window pale za kuweza kupisha, za kuweza kusimamisha ligi na kutoa nafasi kwa timu za taifa kuweza kucheza ile michezo ya majaribio ya kujiweka sawa. Tuna jumla ya mapumziko 17. Yaani ukichukua sasa jumla zake zile window break, unazipata jumla 17, kwa maana hizo Mapinduzi Cup, FA, hizo CHAN qualifier, AFCON qualifier. Unaweza ukaona kwenye ratiba ambayo tutashare baadaye na nyinyi, utaona kutakuwa na hizo break zisizopungua 17 za kupisha hayo mashindano tofauti tofauti kuweza kuendelea. Tuna sensa pia, ratiba yetu imeakisi zoezi la sensa, ni zoezi la taifa, zoezi la kitaifa. Tarehe 23 kama sisi sote tunavyojua tuna zoezi la taifa la kitaifa la kuhesabiwa, zoezi hilo la kujua kwamba ni Watanzania wangapi wa jinsia gani na vitu vya aina hiyo. Ni zoezi muhimu. Kwa hiyo nalo katika utekelezaji wa ratiba yetu, katika uandaaji wa ratiba yetu, tumeona ni jambo la msingi kwa sababu ni jambo la taifa, ni jambo la nchi. Kwa hiyo unaweza ukaona tarehe 23 ratiba yetu ina mapumziko kwamba imeakisi hilo zoezi, kwa maana limetoa hiyo nafasi ya kuweza kutoa fursa kwa Watanzania wote, kwa maana ya wachezaji, viongozi wetu wa timu na sisi viongozi wa shirikisho wa bodi, ili kuweza kubaki nyumbani tuweze kuhesabiwa, ili serikali waweze kupata idadi kamili ya watu waliokuwa nao kwa ajili ya mipango ya nchi, mipango endelevu ambayo serikali siku zote wamekuwa wakiifanyia kazi. Mechi ya kwanza kwa maana mzunguko wa kwanza wa michezo yetu ya ligi kuu ya NBC utaanza Agasti 15 mwaka 2022. Nitakuja kuzungumza hiyo tarehe 15 mwezi wa 8 2022 ni timu gani ambazo zitaweza kutufungulia pazia. Lakini Mzunguko wetu wa mwisho kwa maana ya mechi zile za 30, michezo yetu ina raundi ya kwanza mpaka 30 ndio inafanya jumla ya michezo 240. Kwa hiyo mzunguko wa mwisho wa ligi kuu ya NBC tutaucheza Mei 27 mwaka 2023. Kariakoo Derby kwa maana ya big match, mechi ambayo itawakutanisha Yanga na Simba, utakuwa ni mchezo wa raundi ya 8, utachezwa tarehe 23 mwezi wa 10 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 kamili. Lakini pia tutakuwa na michezo ile ya playoff. Kama unavyojua kanuni zetu zinatoa rumu ya kuwa na michezo ile ya playoff kwa maana ya timu zile za 13 na 14 katika ligi kuu ya NBC, lakini pia tuna timu huku za championship wa pili, wa tatu, wa nne na watano na wa sita, nao pia wanakuwa sehemu ya michezo ya playoff. Kwa hiyo michezo ya playoff kwa timu za ligi kuu itachezwa baina ya tarehe 31 Mei mwezi wa 5 na marudiano itakuwa tarehe 3 mwezi wa 6 2023, na michezo ile ya playoff itakayokutanisha timu za ligi kuu ya timu ya ligi kuu ya NBC na timu ile ya championship ambayo itakuwa imepata nafasi ya kuweza kupigania kupanda daraja. Wakati huo timu ya ligi kuu ya NBC inapigania kubaki ligi kuu, itachezwa baina ya Juni 7 na Julai 10 mwaka 2023.
Wanaharakati TV.